Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unapokaa unaongea na Mama Rachel Deborah na Bisheko. Ninashukuru sana kwa sababu Mungu ni mwema. Kwenye YouTube yangu naandika Tumbo Wazi Akimshuhudia Yesu. Nakuletea mafundisho, nakuletea na ushuhuda. Mimi naishi tumbo wazi, tumbo yangu iko wazi mpaka leo. Nataka umjue Mungu anayetenda makuu gani. Miujiza mengi Mungu anafanya, na mimi nakuletea miujiza. Tuombe, tuanze. Baba, katika jina la Yesu tunaanza pamoja na wewe, na katika maneno yetu tunahitaji uwe Mungu wetu na uendelee kuwa na sisi Yesu Kristo, upigane na wapinzani wetu, bali wewe Yesu Kristo simamishe neno la agano lako lenye umefanya nasi katika jina la Yesu Kristo. Ninashukuru Mungu na wasalimu watu wote walio karibu na mbali. Mimi ni Mkongomani, namshukuru Mungu, naishi kanisa langu la Filipika Kongo Uvira. Nashukuru sana. Katika maisha yangu nakuletea maneno ya Mungu yenye inaweza kukusaidia maisha yako. Mungu alitenda muujiza kwangu, naishi tumbo iko wazi, lakini namshukuru Mungu kwa sababu Mungu ni mwema. Na kwa sababu Mungu ananipenda na ananitaka, anataka nikutangazia ushuhuda na kukuletea ingine mafundisho tofauti. Leo nitazungumzia kitu kusema wewe unayezungumza na kusema eti kwa nini watu wanaabudu Christmas. Kichwa kia neno, kwa nini watu wanaabudu Christmas? Kwa nini watu wanaabudu siku ya jua, siku waliandaa mwezi? Katika maisha yako, katika mwili wako, katika akili yako, siku zote Mungu aliziumba yeye. Na kwa nini watu wanasherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo? Ndakupa maneno. Tukiangalia katika Biblia takatifu, Mathayo 1:18. Biblia inasema hivi: kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa amepozwa na Yusufu, kabla hajakaribiana, alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hii ni muujiza. Muujiza, bikira mtu anabeba mimba, hana mwanaume tena ni bikira. Katika maisha yetu, kama leo watu wanazungumzia kuzaliwa kwa Yesu Kristo wa Nazareti, kuzaliwa kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu, ili watu wajue namna gani bikira alibeba mimba. Watu wanasema hivi, mbona Yesu hakuzaliwa siku 25? Yesu hazajaliwa siku 25. Wanasema kama Yesu alizaliwa hii mwezi wa 12, lakini hawajui siku. Wakaweka siku ya kuabudu kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu kama vile neno la Mungu liliandikwa. Katika mavitabu vilivyochaguliwa na Roho Mtakatifu, hawakuvuta kuzaliwa kwa Yesu katika vitabu vilivyochaguliwa na Roho Mtakatifu. Katika kitabu hiki mwenye aliandika ni Mathayo. Mathayo aliandika kitabu chake, alikuwa mtoza ushuru, mtu wa kidunia, lakini Mungu akampenda. Mathayo mtoza ushuru, wala Mathayo aitwe Lawi ama Alfayo. Hata ukisoma 2 ya Mathayo, 2 ya Luka, ya Marko, 2 ya Marko 14 utakuta Alfayo, wanamsema Alfayo. Ukisoma Mathayo 9:9 utamkuta 9:9 ama 10 10 na mstari wa 3 utamkuta wanasema Mathayo mtoza ushuru. Kwa sababu ya Mathayo kuandika injili yake katika lugha ya Kiarabu, hii lugha ya Kiarabu akaandika kwa Wakristo walio Ingia Ukristo kutoka Uyahudi. Waliandikia wajue namna Yesu alizaliwa. Watu wanasema mbona wanafunzi hawakusherehekea hii siku ya kuzaliwa kwa Yesu? Wanafunzi hawakusherehekea siku ya kuzaliwa kwa Yesu. Walisherehekea siku ya kufa kwake. Kanisa la kisasa likaanzia kukuzaliwa mpaka kufa. Uwezo ukamzika mtu na huyasema kuzaliwa kwake. Kama haungefunzwa, kama asingefunzwa, ningejua kama Yesu alizaliwa na mwanamke na hakuna mwanaume alimbebesha mimba. Ungejua, kwa sababu tuliingia tukafunzwa, tukajua kama kuna mtu amezaliwa, na mwanamke, na huyo mwanamke akujuana na mwanaume. Hiyo ni miujiza Mungu ameifanya. Mungu akubariki sana. Kwa nini watu wanasema eti kwa nini wanasherehekea siku ya Christmas? Hiyo ndio kichwa cha neno. Wanasherehekea ili watu wajue ukuu wa Mungu. Wanasherehekea siku ya Mungu alishuka duniani. Mwezi yenyewe Mungu alishuka duniani. Hata ingekuwa mwaka, wangesherehekea ile mwaka yenyewe Mungu alishuka duniani. Bakasherehekea ile mwezi yenyewe Mungu alishuka duniani. Watu wanauliza, ni siku ya watu wanaoabudu miungu. Ni siku ya watu walitengeneza waabudu miungu mingine. Nikwambie, ni siku ya kuabudu miungu jua, Mungu mwezi, miungu nyota, sawa. Ninapokuosomea neno la Mungu na kusomea Waamuzi 6 mstari wake wa 25. Neno la Mungu nasema hivi: ikiwa siku hiyo ya Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili, wa miaka 7, ukaangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukayakate shera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii hii. Wende ukate shera kwenye wanasimamisha miungu, uangushe miungu, angusha miungu ya baba yako Baali, usimamishe madhabahu yangu mimi Mungu pale pale kwenye miungu ya Baali ilikuwa. Hii siku ya 25 ni siku ya kuabudu miungu, si ndio? Watu wanasherehekea, si ndio? Sisi tunamsimamisha Yesu Kristo, tunamwabudu Yesu Kristo. Pale watoto wetu ndio wanazurura mabarabarani, lakini tunawaambia njoni tusherekee siku ya Yesu Kristo, tusome neno la Mungu, tukumbushane kuzaliwa kwa huyu mtoto, ujue namna Mungu alishuka duniani, Mungu akavaa mwili, Mungu akaja kwako, Mungu akakubadilisha. Ujue hii siku yenye Yesu alishuka duniani ilikuwa ni mwezi. Sasa watu hatuabudu siku ya kusema alizaliwa siku fulani 25, lakini tunaiabudu tu kusema kama tuoneshe watu tuabudu. Pale watu waende washerekee miungu, wamsherekee Yesu Kristo wa Nazareti. Lakini watu wameanguka katika neno. Katika vitabu walioandika, vitabu waliochagua vitabu vya Biblia, walichagua na Roho Mtakatifu. Walikuwa kama vile watu karibu 40 na karibu 40 na kitu. Wakaingia ndani ya Roho, Mungu akawapa hivi vitabu vya kitakatifu. Mkaingia kitabu cha kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Wanakwambia hivi, kila neno lenye pumzi linafaa kwa mafundisho. Linafaa kwa mafundisho na kwa kuhitimisha watu na kuwaweka katika kweli. Kila neno lenye pumzi linafaa kwa mafundisho na kuwaweka watu kwenye ukweli. Leo ungejua kama kuna huyu mtoto amezaliwa na mwanamke, ungejua kama Mungu ameingia katika tumbo la mwanamke. Huyu nani anaambiwa hivi? Anaambiwa nini Gideoni? Angusha bali za baba yako, simamisha. Wenzetu waliabudu siku Wakaabudu miungu mwezi. Sisi tukaangusha, tukaabudu Mungu wa mbinguni. Tunaangusha, tunasimamisha Mungu wa mbinguni. Ndio maana katika maisha yako simama na Yesu Kristo. Acha maneno, abudu, acha kuchanganya na watu. Kuna watu wanakuchanganya kwambia watu wanapoabudu hiyo siku hawataenda mbinguni. Hautaenda mbinguni kama unaabudu hiyo siku ukimwabudu miungu. Kama unaabudu Mungu wa mbinguni, mbingu utaenda. Ndio maana usichanganywe na watu wa kiulimwengu. Watu wa kiulimwengu wasikuchanganye, wasikupotezee, wako wanakuletea mambo mengine yana kichwa na miguu, wewe unakubali tu mwenyewe uliokoka ukabatizwa maji mengi. Acha kuchanganywa akili yako. Sijakuamalizia kuendelea kukusomea juu ya Gideoni. Gideoni aliyoambiwa na Mungu aseme katika ngome hii simamisha madhabahu ya Mungu, kwa sababu taratibu zake. Akatoa yule ng'ombe wa pili akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile shera iliyokata, zile zile shera za Baali, zile zile akateketeza ile ng'ombe na zile kuni. Mungu atusaidie sana, ili Mungu ajitwalie utukufu. Wewe uko naenda tu unafuata mafundisho, unashindwa kusoma Biblia, kupekua Biblia vizuri uelewe kuna nini. Mungu jua anaabudu, unaabudu Mungu jua wewe. Unajua Mungu jua. Ushakamuelewa, ushakaona huyu Mungu jua. Hao wanaoabudu miungu yao jua. Sisi tunamwabudu Yesu Kristo, Mungu wa mbinguni aliyemuumba mwanadamu. Acha niendelee kukusomea, sijakuacha katika neno hili. 27. Ndipo Gideoni akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikiwa kwa sababu aliogopa watu wa nyumbani, wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuitenda hiyo wakati wa mchana. Basi alitenda aliyoyatenda ni usiku, kwa sababu aliogopa watu wa nyumba ya baba yake, akamwogopa na baba yake. Watu wengi leo wanaogopa watu kuliko kumwogopa Mungu. Ogopa Mungu, acha kuogopa watu. Tembelea mapenzi ya Mungu, acha kutembelea kwa mapenzi ya mwanadamu. Mwanadamu hana mbingu yenye atakupeleka. Mwanadamu hana nafasi yenye atakubeba. Mungu ndo ana mbingu zenye atakubeba. Mwanadamu kama huyo, mume wako, mke wako, mtoto wako hana nafasi. Jirani, mchungaji wako hana nafasi ya kukubeba. Lakini anaye nafasi ya kubeba ni Mungu. Ana nafasi ya kukupeleka. Ndio maana katika maisha yako jitahidi kutembea mapenzi ya Mungu, si mapenzi ya binadamu, si mapenzi ya wanadamu. Tembea na Yesu Kristo, tembea na Mungu, utafika mbali. Mungu akusaidie sana. Neno la Mungu siacha kukusomea. 28 inasema hivi: hata wakati mji hata watu wa mji walipoamka asubuhi na mapema, wakatazama madhabahu ya Baali imebomolewa, ile shela iliyokuwa karibu nayo imekatwa, na yule ng'ombe wa pili ametolewa sadaka juu ya ile madhabahu. Na wakati alipokuja akakutana kile kitu kimeangushwa. Sasa jameni, watu wakashangaa, watu wakasema nini? Yesu asifiwe. Watu wakaamka asubuhi wakakuta kile yule Baali bameangusha, mpaka watu wakashangaa. Nakwambia kukaandamana watu. Wakasema nini? Wakasema 29, wakaambiana, ni nani aliyetenda jambo hili? Hata walipotafuta habari na kuuliza, wakasema Gideoni mwana wa Yoashi ndiye aliyetenda jambo hili. Ndipo watu wa mji wakamwambia Yoashi, mlete mwanao afe, kwa sababu amebomoa madhabahu ya Baali Na kwa sababu amekata ile shera iliyokuwa karibu naye. Yoshua akawaambia watu wote waliokuwa wakishindana naye, je, mtamtetea Baali au mtamuokoa ninyi? Mtamuokoa nanyi? Yeye atakayemtetea na wawe hivi asubuhi. Kama yeye ni Mungu na ajiteteye nafsi yake, kwa sababu mtu mmoja amebomoa madhabahu yake. Basi akamwite Yerubeli siku, akamwite kama Mungu, kama huyu mtu amebomoa, ni mtu mmoja huyo, bali ajitetee auwe. Katika ulimwengu, katika dunia, katika uganga wa kienyeji hakuna nguvu. Nguvu ziko ndani ya Yesu Kristo wa Nazareti. Hakuna nguvu. Ndio tunashuhudia watu miujiza ya Mungu. Tunatembea tukiwa na miujiza ya miaka 24. Hatufi. Ni miujiza, si jambo kawaida. Mungu atusaidie sana. Aseme bali ajitetee. Hiyo akasema bali atete na kwa ajili ya nafsi yake, na kwa sababu amebomolewa madhabahu yake, bali ajitetee yeye peke nafsi yake. Lakini pahali fasi bali alikuwa na shimiko, ndio wamemtoa wakashimika Mungu. Na sisi watu waliabudu siku ya jua, sisi tukatoa ile siku ya jua tunaweka Mungu iwe siku ya kumwabudu Mungu. Watu wasienda na zurua wamwabudu Mungu, waimbe, waombe. Acha kusikia mafundisho ya kukupoteza. Siku za mwisho watu watakuja na elimu kawaida ya kutaka kukutoa kwa neno ulishakasikia. Umeshasikia neno na hilo neno limekusaidia. Leo mtu mwingine anakuletea mambo mengine. Gideon akatoa miungu ya baba yake. Wewe leo unaogopa watu kuliko kuogopa Mungu. Nikwambie, vifungo uliofungwa hautajifungua kama utembee mapenzi ya Mungu. Ukisikiliza watu ukaacha maneno ya Mungu. Kama mimi naambiaka watu, kama hii maneno ya kuzaliwa kwa Yesu kuifundisha kama ni dhambi, kuisherehekea siku ya kuifundisha namna alizaliwa. Hizi karatasi walizoziandika Biblia bazingoe. Lakini walioongozwa na Roho walianzia namna mtoto amezaliwa. Watu wanasema kwa nini Yesu hakusema washerekee siku ya kuzaliwa kwake? Yesu alisema washerekee siku ya kuzaliwa kwake. Yesu aliwaambia washerekee siku ya kuzaliwa. Yesu aliwaambia neno moja, msherekee siku ya mfanyeni hivi kila siku Pasaka. Aliwaambia msherekee na siku ya Roho Mtakatifu. Si mnasherekea? Wenzetu walikuwa na ibada, walikuwa na sikukuu tatu katika Agano la Kale. Leo tuko na sikukuu tatu katika Agano Jipya. Na zote zinahubiriwa ukweli wa mbinguni. Zinahutubisha watu dhambi. Wale watu wanaookoka siku ya Christmas wanafanya dhambi. Wakati watu wanahubiri wanasema wanahubiri, wanaanza kuhubiri, wanabatiza. Ni dhambi. Wakati wanasikia miujiza, wabindi wanasikia mnyenyekee. Mwenzenu dada alivumilia akabeba mimba na kamzaa mtoto. Hiyo mimba ilikuja kwa Roho Mtakatifu kwa sababu alikuwa bikira. Kwa sababu alikuwa bikira. Na watoto wa kike Mungu hakuenda angalia ule kaba. Mungu aliangalia nikiingia ndani ya mtu ana mume, ukuu wangu hautapatikana. Sitaingia pachafu, atasema ni mtoto wa fulani. Nitaenda ingia kwa mtoto mwenye anapozwa, mwenye aisha chumbiwa, lakini hajawahi onana na mwanaume. Ndio Mungu akaenda kaongea, akamwambia wewe utachukua mimba. Akasema mimi simjui mume. Akasema kwa roho, kwa nguvu za Roho Mtakatifu utachukua mimba. Mungu akubariki sana. Na wakati amesema ile neno, basi akabeba ile mimba.
Tukajua miujiza ya Mungu. Namna alibeba mimba na hana mume. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu aliangusha ile siku ya kuabudu miungu, akaisimamisha, akaiweka iwe siku yake ya kumwabudu. Mungu atusaidie. Tusome neno la Mungu katika Waibrania. Waibrania 2:10-14. 2:14. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Ibrania 14, 2:14. Basi kwa kuwa utoto umeshiriki damu ya mwili, yeye naye hivyo hivyo